Mheshimiwa Joseph Osman Mbilinyi aka Sugu, ambaye huyu ni founder wa au mwanzilishi au pioneer wa muziki wa Tanzania wa kizazi kipya hapa nchini Tanzania, na hivi ameenda kutambulisha concept yake mpya, The Dream Concept, ambaye hii imebeba dhima ya kitabu chake ambacho usiku huo ataizindua Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi sitaongea mengi, yeye ataongea zaidi. Habari yako?
Asante sana.
Heshima yako.
Sana. Mambo?
Poa vipi?
Jambo.
Jambo. Shikamoo.
Marhaba.
Hongera sana kwa kuweza kufika hatua hii ya kuweza kufanya Dream Conference ambayo unaenda kuzindua kitabu chako.
Tunamshukuru Mungu sana. Kwa kweli Mungu ni mwema sana.
Umesema kwamba dhumuni ya kitabu hichi ambacho umekitoa ambaye ni pre-second ya kitabu cha Sugu The Autobiography. Lengo lake ni kwamba kuonyesha au kuwapa light watu ambao walitoka na still wana maisha magumu ili kujua jinsi gani ya kuendelea na maisha yake. Na pia umesema kwamba utafanya safari za vyuoni. Ehe. Mimi tulikuwa tunatamani kujua kwamba katika hizo safari utazofanya utakuwa unafanya kama motivation. Je, kwa wale ambao watakuwa motivated na watatamani kuwa kama wewe utawasaidia vipi?
Tutakuwa na nani, tutakuwa tukianza na hilo, tutawasaidia vipi? Tutakuwa na program ya mentorship. Tutaweka program fulani, kuna watu vipaji tutavigundua tutakapokuwa katika hivyo vyuo na tutawachukua, tutawapa program za mentorship kama miezi 3, unapata mentorship ya Sugu kwenye lile lolote ambalo litakuwa linaendana na kile hitaji lake au na ile ndoto yake. Kwa hiyo hilo tunalo vizuri.
Okay, sawa. Katika miaka 30 ambayo umeshaitimiza ya safari yako ya muziki na maisha yako kwa ujumla, ni kitu gani ambacho wewe kama Sugu umeweza kugain, kukipata na inakuwa ni kumbukumbu ya maisha yako zaidi?
Heshima kama hii ambapo 30 years later bado unaweza ukafanya concert na watu wakakusikiliza na wakataka kuja kushiriki na wewe kama ambavyo unashiriki na mimi hapa. Hii ni heshima, heshima kubwa sana. Kwa hiyo mimi nilichopata, nachojivunia ni heshima, nachojivunia ni kuona ile kitu nilichokipigania kimezaa matunda na sasa hivi ni kinachangia kwa kiasi kikubwa kwenye ajira ya vijana.
Umekuwa ni kaka wa wasanii wengi na tumeona hapa timu nzima ya Kea Weusi, kuna Lady Jaydee, kuna G Nako Warawara alikuwepo hapa. Ni upendo gani ambao umeona ndani yao mpaka kuweza kuja hapa kukusupport, na pia katika yote 30 watafanya live show pamoja na band. Upendo gani ambao wewe umeona ndani yao?
Na upendo mkubwa sana na sina matatizo. Mimi sina matatizo na Jide, sina matatizo na AY, ni wanangu, yani ni watu ambao tuko kwenye ni marafiki, yani ni watu ambao tuko kwenye communication. Kwa hiyo usione kwamba tuko hapa ukazani kwamba tumekutana tu kwa sababu ya concert. Ni watu ambao tuko kwenye mawasiliano, ni watu ambao tunawasiliana now and then. Upendo wao na ushukuru sana kwa sababu wameamini ile idea na wengi wanaijua hii historia. Ni sehemu ya hii historia yetu ya miaka 30. Yeah.
Historia inaenda kuwekwa. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuja kuzindua kitabu chako cha Sugu the Autobiography. Ni jinsi gani uliweza kumapproach mama kuweza kukubali?
Muhimu tuelewane, muhimu sio kuzindua kitabu, muhimu ni kuja kwenye concert. Concert ndio kila kitu. Kitabu ni sehemu ya ratiba ya usiku wa concert. Kwa hiyo tuzungumzie zaidi concert. Kitabu ni cha Sugu, concert ni ya Bongo Flava, concert ni ya hip hop, concert ni ya music industry.
Okay, umesema concept ni ya hip hop na muziki wa Tanzania. Umeanza na Dar es Salaam, labda kuna mpango ambao ratiba umeweka kwa ajili ya kwenda kuburudika na wetu wa tunasema watu wa Zanzibar.
Zanzibar ya tulipokuwa kwenye kikao last time tukasema tumemiss Zanzibar, lakini nafikiri tutakwenda Zanzibar pia kwa sababu kama nilivyosema, mwaka huu nitautumia sana kwenye music. Kwa sababu sikutoka kwenye music, lakini kwa muda mrefu, kipindi cha muda mrefu nimekuwa sina muda wa kufanya music. Lakini safari hii kama utakumbuka hata nilivyotoa title kwenye interview zangu nilisema kwamba nitadedicate mwaka huu kufanya kile ambacho nilikuwa natamani kufanya kwenye music. Kwa hiyo probably au I'm sure Tutafika Zanzibar pia. Ngoja tuwashe moto kwanza tarehe 31. Hata sasa hivi unasema kwamba nitaenda huko na huko, unaweza ukajikuta huko Morogoro, huko Moshi and so on and so on. Cha msingi sasa hivi tu concentrate kwenye tarehe 31. Let us celebrate the industry of Tanzania kwa sababu Mheshimiwa Rais ametuheshimisha.
Okay, nyimbo 50 za Sugu ambazo unazipenda sana. Je, ni hatua gani umeweza kuangalia kwenye zile nyimbo mpaka wewe ukazifanya kama ni best 50 song ya Sugu?
Nimeshirikisha na watu wengine. Nimeshirikisha na watu wengine, timu yangu, kwamba bwana, mimi papa pa list yangu hii, kila mtu analeta list yake, alafu mnaoanisha, mnakuta zile zinazokutana kutana ndio mnaziokota, mnaziweka kwenye list.
Na hiyo labda zitatoka hivi karibuni au Siku ya concert?
Toka siku ya concert. Tarehe 31 zitakuwa available kwenye concert. Kitabu kitakuwa available na pia hiyo album itakuwa available, hiyo collection ya nyimbo 50.
Okay, umesema kwamba kitabu hichi utakipeleka in digital way. Na kwenye digital way wengi ambao hawajui kutumia nalia za digital, labda kutoka kuna malipo au kunakuwa kuna hatua gani ili kuweza kupata kitabu?
Of course, kama unataka kusoma kitabu kuna kuwa na hatua za malipo, na kitakapotoka tutakuwa tunakipromote. Kwa hiyo tutakapokuwa tunakipromote tutawaelekeza nini cha kufanya, hata wale wasiojua nini cha kufanya katika hatua ya promotion tutawaelekeza nini cha kufanya.
Wewe ni Taita, huwezi kuwa na jealousy. Hili neno nimeweza kulinukuu wakati unafanya hapa maongezi kwenye press conference. Kwa nini umeongea hivyo? Huku ukiangalia kwamba kuna baadhi ambao tayari wapo kwenye industry ya muziki na pia wanakuwa jealous kwa wale ambao wanakuja kuwazibia mwanya, lakini wewe umesema kwamba wewe ni Taita, huwezi kuwa na jealous. Kwa nini hivyo?
Kwa sababu niko vizuri. Sometimes njaa ndio inasababisha jealousy. Asante sana.
Asante.
Mungu, asante sana. Asante kwa interview.
Asante pia.
Asante sana.
Asante pia.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.